Halo.
Hello.
Yes, Bwana Evans, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Na kwa nini simu yako inakaa ni kama uko kwa pipa ndugu yangu?
Hapana, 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 natembea. Mimi nimesimama sasa.
Unatembea ndani ya pipa?
Niko kwa mguu nikitembea lakini nimesimama.
Umesimama eh? Haya, ningependa kukupatanisha. Umetuma ujumbe ulikosana na babako.
Niko sana na yeye
Kwa nini unatukana babako ndugu yangu bana? Huyu ni babako mzazi?
kabisa.
Ukamtukana.
Kabisa.
Nini ilitokea?
Sasa mimi nilikuwa nimeoa, niko na familia. Sasa ikawa kama tunasosana familia mimi na bibi yangu mara kwa mara. Sasa akawa kama yeye mwenyewe ni kama wanajaribu kuingilia kwa ndoa yangu.
Babako
Babangu mzazi sasa.
anaingilia kivipi?
Tuseme kuna vile wakati nilikuwa nafanya kazi nilikuwa na pesa, nikiwa nikifanya kazi nilikuwa na pesa sana. Sasa vile nilikuwa nawasaidia sana. Sasa vile kazi iliisha, sasa wakaanza kuingilia hiyo bibi ni mbaya, mara nini. Ikafikia sasa mahali huyo bibi akaenda kwao, akaenda akamchukua yeye mwenyewe kwao.
Nani akaenda kumchukua?
Baba yangu akamleta mpaka hapa Nairobi. Kukaakaa ndio alikuja huyu tena akafikia mahali akaenda kwao kabisa, sasa hajarudi mpaka saa hii.
Alimleta Nairobi kwako ama kwake?
Sasa kwangu.
Alikuletea, alienda akamchukua akamkuletea. Alafu?
Sasa vile ilifika hapo sasa vile amefika Nairobi tena tukakosana, akaenda kabisa. Akanipia kila kitu kwa nyumba akaenda. Sasa vile alienda nikajaribu kuwapigia wazazi nyumbani, tukawa kama tumekosana na wao. Sasa kufikia hapo ndio nikaona hakuna mwenye ananisaidia, ndio nijaribu kukunywa sumu. Sasa hawakukuja hata kuingilia, akasema wacha kama nikukufa kufe. Nikakaa usi, nikachangiwa, nikatoka. Sasa kutoka hapo ndio nimwandikia message nikamwambia wewe si babangu tena. Sitaki nini, kwa sababu alikataa kuniuzia ng'ombe yangu ama niuzie kitu fulani yangu nyumbani nitokee usi. Sasa nikamtusi tena nikamweka kwa FB, kwa Facebook.
Okay, ndugu yangu umefanya mambo mengi sana vile umejieleza. Tena ulikunywa sumu tena. Babako akakataa kukusaidia, akasema kama unakufa ukufe. Au ukaenda hospitali ukapona, ukatukana babako. Sasa unatukana babako na wewe mwenyewe ndio uliamua kunywa sumu. Hii. Tena ukamweka kwa Facebook.
Nikamweka kwa Facebook.
Uliweka namna gani sasa?
Nilimweka picha na nikaandika yeye si babangu tena, na ma sister zangu wenye nilikuwa nasaidia wao kunisaidia wakati huo na wao nikawaandika.
Ukaandika kwamba hii familia sio familia yako tena.
Hiyo familia sio familia niko nayo kimoja tena.
Mpaka ukaweka picha zao.
Ya babangu ndio niliweka.
Ndugu yangu, una miaka mingapi?
Niko na 24.
24. Na tayari una vituko hivi ndugu yangu bana.
Sikupenda ni kuchanganyikiwa
Ulikuwa umechanganyikiwa lakini sasa uko sawa.
kabisa.
Na haya yote yalifanyika lini?
Last month part one.
Oh, just last one last month but one, eh? Kwa hivyo leo ungependa kuomba babako msamaha.
Sasa nilikuwa namuomba msamaha kwa sababu hata niko mgonjwa, anajua niko mgonjwa, lakini hata simu hajawahi nipigia niulize unaendelea aje.
Uko mgonjwa sasa hivi? Okay, na mke wako ule alienda kabisa?
Ako kwao.
Haya, shikilia hapo, tunapigia babako simu. Usikate simu tafadhali. Okay, mke wake pia amerejea kwao. Halo. Bwana Patrick, habari asubuhi.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Si umewahi kusikiza Radio Jambo?
Sana.
Sasa kuna kijana wako anaitwa Evans, unamjua?
Sana.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba alikuwa amekukosea sana, alikutusi na ametuuliza tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa nini lilitokea Bwana Patrick?
Mimi hata wakati nilikuwa naangalia Facebook niliona amechambua hapa, amesema mimi ni ameita idiot.
Ati wewe ni?
Idiot.
Oh, idiot.
Sasa alinitusi maneno mabaya sana kwa Facebook.
Kwa Facebook.
Sasa mimi nikashangaa, hatujawahi kukosana na yeye. Mimi nampenda. Nimeshindwa, iko sasa nimeshindwa iko namna gani?
Ulishindwa nini inaendelea? Okay, yuko hapa kwa line Bwana Evans.
Yeah.
Hebu omba babako msamaha tafadhali.
Habari ya leo.
Mzuri.
Hello.
Hello.
Baba, habari ya leo.
Mzuri.
Watu wanaendeleaje?
Wako salama.
Niliona nilikukosea sana. Nimeona sasa ile mapenzi tulikuwa nayo iendelei pamoja, hakuna mwenye ananisalimia, masista zangu. Wewe mwenyewe nipigiangi simu, mimi ni mgonjwa, nimetembea huku na pale. Sasa sina wa kunisaidia. Sasa ndio nikaona niombe msamaha kwa mbele ya Radio Jambo.
Lakini sasa ilikuwaje? Sasa najua kwa ile Facebook hata nilishindwa, kwa nini uliandika Facebook?
Niliandika, unajua ni kukasirika, tuseme nilikuwa confused na vile maisha yangu ilikuwa, tulikuwa kimoja, maisha yangu ilikuwa mzuri nikiwa kazi na kazi, tulikuwa tuna pamoja, tunakula pamoja, shida ikiwa tunatatua. Lakini baadaye ya kazi kuisha hivi na hivi kukua, nikaona mmenitenga kwa njia mingi sana. Sasa mnioni kama familia wengine vile mlikuwa mnanishughulikia, sasa hamtaki kunishughulikia tena. Nimekuwa mgonjwa, ulikuwa unajua niko mgonjwa, hata kusema ati anaendelea aje mara niko namna gani, ulinyamaza tu ukaona sijui nilikukosea, lakini naomba msamaha tu, najua nilikukosea. Ya mwisho ndio najua nilikukosea ya nini hiyo ya kukutusi, lakini ya kwanza hiyo yenye ilikuwa hivyo mpaka unitenge hivyo kwa watoto wengine, hiyo ndio sijawahi jua mpaka saa hii.
Sasa sikuje tuongee tu. Sikuje tuongee tu pamoja.
Kwa sababu saa hii mimi bado ni mgonjwa, nimetembea, nimeenda hospitali mpaka watu wananichangia pesa. Zika si ati sina pesa, sina kitu, sina wazazi wenye watanisaidia, sina mabrother, sina masista wenye watanisaidia, nilikuwa nasaidia. Wakati mlikuwa mnapata shida hapo nyumbani, mimi ndio mlikuwa the first one kusema kuna shida hapo, na mimi ndio nilikuwa naitatua. Lakini mimi mwenyewe angalia, nakaa hospitali wiki mbili, hakuna hata sister yangu, hata wenye wako Nairobi hakuna mwenye anakuja kuniona mimi mwenyewe, na nilikuwa nawasaidia na walipia mpaka nyumba, kila kitu, kila kitu nawafanyia, mpaka nimefikia mahali nakuwa mgonjwa kabisa, mpaka malaria, mpaka wananichangia, wanapiga simu huku na kule, watu wenye hatujuani, tumepatana Nairobi. Nimetoka hapa mpaka nimeenda Mombasa kutibiwa, hakuna mwenye ananisaidia. Hata kama niliwakosea kitu yoyote, baba, wewe ni baba yangu, sikatai. Sikatai, wewe ni baba yangu. Imefikia mpaka nimefikia, umeona hiyo ndoa yangu vile imenisumbua mpaka nimefikia saa hii. Mimi naomba tu msamaha, unisamehe tu. Hata kama ni kosi pesa nirudishe, pesa nirudishe kosi niende na nisome. Baba, nimeteseka, hata sina kitu, vitu ya nyumba yote nimeuza kwa sababu ya ugonjwa. Baba, nalala kwa wenyewe kama sikuwa na nyumba mimi.
Sasa utafanya
Najua ni nini nilikukosea ukweli babangu, si uniambie tu nikuombe msamaha, ni nini niliwakosea nyinyi wote, hata kama si wewe, mpaka wasima sister zangu wenye wako hapa, mabrata zangu wako hapa, tunakaa na wao, wengine wako Kitengela, wengine wako hapa, mpaka niko Kitengela hapa medical hapa, hawezi fika kuniona tu, hata kama hawakuwa na pesa, hata kunipigia simu naendelea aje?
Sasa masista zako na ndugu zako wakisikia umetoka hao kweli watafurahi.
Eh.
Tuseme hiyo ni kufurahi kwa sababu hakukuwa na mwenye hakuwa anajua vile kulikuwa kumeenda. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa una communicate na wao, unawatuma pale, unawaambia enda, anaendelea tu, unapiga masimu, unapiga makazini zangu, unawaambia wanaendelea tu, una confirm kwa watu wengine. Na shida ilikuwa tu, ulikuwa unajua shida tu, shida imekuja wakati nimefutwa kazi, na hiyo sio, hiyo ingekuwa ni mwisho wangu.
Wakati mlikosana bibi yako ndio nilienda mpaka kitanda nikaleta wewe mpaka hapo.
Sikatai.
Wakati mlikosana na vijana wengine huko ya sasa, mimi si ndio nilienda nikashughulika na hiyo maneno mpaka nikapeleka kwa hospitali.
Sikatai.
Sasa wakati nifikiza wewe hospitali, si ulinitusi ukasema wewe mjinga kiasi gani?
Sasa hii matusi imekuja na nyuma. Kutoka hapa mwanzo kulikuwa kumeendelea aje? Si hata nikikuja hapo mimi mwenyewe hawa watoto wengine sikatai, hawa wengine wote.
Okay. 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 Bwana Patrick. Bwana Patrick.
Ndio.
Umemsamehe huyu kijana wako?
Mimi nimemsamea kwa vile ameomba msamaha.
Okay, kwa hivyo Bwana Evans, babako amekusamehe, umekubali?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo baada hapa labda mpigiane simu, kwa sababu nimesikia baba akisema umpigie simu ili muweze kuwasiliana na mambo mengine muweze kuzungumza. Ni sawa? Kwa hivyo umeridhika Bwana Evans?
Nimeridhika sana, nimeshukuru Radio Jambo.
Okay, tulia, najua unapitia machungu, lakini baba vile amesema atakusaidia. Baba hawezi kutupa mtoto wake. Unanipata?
Nakupata kabisa.
Kwa hivyo tulia, baada hapa mpigie babako simu sasa muanze kuongea. Baba utashika simu Bwana Patrick, si ndio?
Mimi nitashika kuanzia leo.
Utashika kuanzia leo eh?
Ndio.
Okay, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo pamoja pia na Bwana Evans. Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Haya, asante.
Asanteni sana na muwe na siku njema.